Kikubwa nimekuja kuwakumbusha tuendelee kuunga juhudi za serikali ambazo zinaongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Lakini lingine tumekuja kuwakumbusha pia, ziko fedha nyingi Mheshimiwa Rais anazileta katika manispaa ya Bukoba. Tuhakikishe fedha zile kwanza wananchi wazijue, isiwe siri kificho. Kwa maana mkurugenzi kuwa wazi na hizi fedha kupitia madiwani wetu wazisemee vizuri. Lakini miradi inayotekelezwa pia, miradi ile ikamilike na iwe ya kiwango. Lakini tumekuja pia kuwakumbusha, iko miradi ya kipindi cha nyuma imebaki kwa magofu. Wenyewe nilikuwa nawasikiliza kwa makini taarifa zenu. Kwenye kata kila mmoja akisimama anasema mradi nilisema toka mwaka huu mwaka huu. Kwa hiyo tunaomba tunapotaka kwenda kuelekea kutekeleza ilani ya uchaguzi, kwa maana kule wilayani mtakapokuja au sisi kuja kutembelea miradi yenu, mjikite sana kumalizia miradi ile ambayo imebaki magofu na ni viporo. Lakini lingine tunakuja kuwahimiza pia, pamoja na kuwa iko 10% inatolewa, tunashukuru sana kwamba ziko hatua mmechukua madhubuti, lakini vimeonekana vikundi mpaka sasa hivi 52 katika taarifa yenu, kama sitakosea mtanisahihisha pia. Mpaka sasa wale watu wamekuwa wadeni sugu, imefikia mahala amewapeleka mahakamani. Lakini nimekuja kukumbusha mkurugenzi, kupitia Chama cha Mapinduzi tunaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, fedha hii sio hisani. Fedha hii sio hisani kwamba mtu anaweza akaichukua asiirejeshe. Fedha hii sio hisani kwamba mnaweza mkaitoa bila mheshimiwa madiwani kujua kwamba imetoka kwa vikundi vipi na usajili wake ukoje.